Muungano wa upinzani nchini Sudan umetangaza kwamba utaendelea na mgomo wa siku 2 baada ya mazungumzo na baraza la kijeshi linaloongoza kwa sasa kusambaratika. Muungano wa Freedom for Change Forces unataka theluthi mbili ya viti katika baraza huru ambalo litaongoza nchi hiyo baada ya kuondolewa kwa rais wa muda mrefu Omar al-Bashir mwezi uliopita. Naibu mkuu wa baraza la kijeshi Luteni Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo alisema jana Jumatatu kwamba baraza hilo liko tayari kukabidhi mamlaka kwa haraka, lakini akaongeza kwamba upinzani hauko makini kuhusu mpango wa kushirikiana mamlaka. Mahakama ya kijeshi nchini Gambia imewahukumu wanajeshi saba kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya jaribio la kuipindua serikali ya Rais Adama Barrow, huku mwanajeshi mwingine akipewa kifungo cha miaka 3. Mashtaka hayo yalihusiana na matukio ya mwaka 2017 kufuatia kuondolewa mamlakani kwa dikteta Yahya Jammeh ambaye aliongoza nchi hiyo ndogo ya Afrika Magharibi kwa kipindi cha miaka 22. Mahakama hiyo iliyo takriban kilomita 25 kutoka mji mkuu wa Banjul pia imewaachilia huru wanajeshi wanne ambao walikuwa wamekamatwa pamoja na wanane waliohukumiwa kifungo. Watu wawili wakiwa ni pamoja na mvulana mwenye umri wa miaka 14 wameuawa katika mlipuko wa bomu kwenye eneo la kusini mwa Thailand lenye Waislamu wengi, katika kile kinachoonekana kama shambulizi la kulipiza kisasi kwa kuuawa kwa kiongozi wa waasi ambaye alikuwa akitafutwa na mamlaka za nchi hiyo. Tangu mwaka 2004 mapigano yamekuwa yakiendelea kwenye majimbo matatu ya kusini mwa Thailand, Yala, Patani na Narathiwat, kati ya wanamgambo wa Kiislamu wa asili ya Malay na wanajeshi wa serikali ya Thailand yenye Wabuddha wengi, ambayo ilitwaa eneo hilo takriban karne moja iliyopita. Karibu watu 7,000, wengi wao wakiwa raia, wameuawa katika mashambulizi hayo ambayo mara nyingi hayaangaziwi na vyombo vya habari licha ya kutokuwa mbali sana na maeneo yanayotembelewa na watalii wengi. Na wizara ya mazingira ya Malaysia imesema kwamba nchi hiyo itarejesha takriban tani 3,000 za mabaki ya uchafu wa plastiki kwa nchi zilikotoka plastiki hizo, ikiwa ni hatua ya hivi karibuni ya nchi hiyo kukataa kile ambacho serikali yake inakiita takataka kutoka mataifa tajiri. Maafisa wa serikali ya Malaysia wamezitaja nchi 14 ambazo wamesema zinatuma mabaki hayo ya plastiki, zikiwemo Marekani, Japan, Ufaransa, Kanada, Australia na Uingereza. Wanadai kwamba mataifa hayo yanatuma takataka hizo nchini mwao kwa kisingizio kwamba zinatumiwa kutengeneza bidhaa zingine. Mwaka jana Malaysia ilikuwa inaongoza kati ya nchi zilizo na uchafu mwingi wa plastiki baada ya China kupiga marufuku taka hizo.